Yes bana, karibu sana leo hii kwenye Glossary ya soka ambayo inaandikwa zaidi na mzee wa Jambia Wilson Oruma. Ameweza kuandika kitu alichojifunza mechi ya Young Africans na Al Ahly pale uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam siku hii ya leo. Anasema a much needed change kwa Gongoaz baada ya 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Leo mabadiliko ilikuwa lazima kwenye kikosi cha kwanza. Musonda na Mudathir Yahya walitoa nafasi kwa Mzize na Bakari Nondo, Djigui Diarra badala ya Metacha Mnata. Maana yake nini? Young Africa walizuia na 5 na 5-3-2 badala ya 4-4-2. 3 center backs, Job Nondo Baka pembeni alicheza yao yao na Lomalisa na baadaye aliingia Kibabage nafasi ya Lomalisa aliyepata majeraha. Master Miguel Gamondi ni mshabiki mkubwa wa Glossary ya soka. Baada ya mechi ya CR Belouizdad niliandika hapa kwenye Champions League, ni uhalifu kuzuia transition ukiwa na Job na Baka au Nondo plus Khalid Aucho. Gamondi leo kabadilika, ilikuwa Nondo Job Baka plus Aucho. Bakari Nondo Mwamnyeto amejifunza kupitia njia ngumu. Kuna kichwa kwa ajili ya kuokoa na kuna kichwa kwa ajili ya kupasia. Pale alitakiwa kupiga kichwa cha kuokoa, bahati mbaya akampasia Pestau, akasema thank you very much. Diarra akaokota mpira kwenye wavu 1-0. Hata siku mbaya zaidi kwa MAP bado wanacha kusema kwenye mchezo. Steven Aziz Ki alimalizaje dakika 90? He was very poor leo. Alipoteza mpira mingi sana. Max Nzengeli alikuwa bora dakika 45 na alikuwa sahihi kumtoa. Pacome Zouzoua alifunga bao kufanya ubao usome 1-1. Young Africans wanaishi uongo, baada ya mechi mbili una pointi 1. Halafu mshambuliaji wako ni Clement Mzize na Clement Musonda. Kitu kizuri Gamondi alishajiweka salama. Alisema hawezi kushindana kama viongozi hawajampa mshambuliaji. Anasema Al Ahly wameshuka kiwango. Ili swali baada ya mechi hakuepukiki. Baada ya mechi Al Ahly ana shot 15 na 7 zikiwa on target. Djigui Diarra alihitajika kuonyesha thamani yake tena leo. Tofauti na hapo zilikuwa zinaingia tatu. Kuna ile clearance ya Dick Job kwenye mstari ina thamani sawa na bao la Pacome. Note, unatuma meseji kwamba kundi D litamalizika kama lilivyo sasa hivi au kama ilivyokuwa 1998, ushindi na legea. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I promise you Barbara. Yes, comment ni nyingi sana kwenye Glossary ya soka ya mzee wa Jambia. Kwenye kile ambacho ameweza kukiandika. Huyu anasema kwani Jambia chula ni wangapi kwenye kundi lao? Naomba kujua. Anasema Wilson, subiri mechi ya Manchester United tuachie Yanga yetu. Sawa, anasema kaka, pesa zetu sisi Yanga huwa zinaenda bure sana. Hivi umefikiria kwa nini viongozi wetu wameleta msanii kutoka Kongo kuja kufanyaje? Yani mechi hii ni ya CAF, sio yetu. Kulikuwa na maana gani kumleta msanii tena kwa gharama za klabu? Hata cha maana hakuna alichofanya. Nilikuwepo uwanjani sijaona kitu. Cha pili, hivi mashabiki wa Yanga wanataka mechi ya Yanga na nani ili wajaze taifa? Uzoefu wa Simba CAF ni hazina kwa taifa. Sema tu huyu bundi alituloga akatuletea akina Onana, katurudisha sana nyuma, but Simba ni hazina ya Tanzania again. Yani Aziz Ki mwenyewe huwa anashangaa kumlinganisha na Chama. Huyu anasema hapo kwenye shot 15 on target nyie eti Al Ahly kashuka tutampiga 5 kama Simba. Anasema I will promise you kundi litabaki kama lilivyo. Anasema kaka, amini hili kundi tunatoboa. Al Ahly ni chuma cha pua kaka, ila Medeama na CR Belouizdad wale tunakufa nao kwa Mkapa. Medeama kwake pia tunamfagia. Mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly hata tukikandwa sio mbaya. Anasema pole, maana ulizani Yanga anafungwa nyingi. Mbwa wewe. Okay, sawa. Hizo ni kombe. Anasema eti mtu anasema hajapenda haya matokeo, nenda kapende mkeo bwana, usituvuruge. Lakini mzee wetu leo si umejionea mwenyewe jinsi Malavu alivyojituma kuliko alivyokuwa anacheza na kina Fatuma kwenye ufunguzi wa African Football League. Anasema ungekuwa unachambua mpira bila kuweka ushabiki ungekuwa juu, amna anachojifunza hapa kwako. Ngoja tuende kwa Master George Ambangile. Okay, sawa. Anasema Lomalisa Ndiyo umepigaje hapo? Yes, hizo ni comment ambazo mashabiki wanazishusha. Anasema kocha kambania Morocco na Faridi pale kati, Sure Boy mechi iliyohitaji kwenye mfumo wa mwalimu umewakataa. Lakini pia eti alisema Al Ahly ungaunga, na hapo ungaunga ndo wameongoza kwa ball possession. KMKM sijui itakuwaje kule Misri, but nitakuwepo. Wanasema nimesema tu kwenye note. Anasema half violence half peace all square. So mechi leo ilikuwa ngumu sana. Huyu anasema uzoefu wa Simba kwenye continental football, sema kina. Anasema nyie si ndio mliopiga mapambio Mayele aondoke, lakini basi pigeni tena tumpate Fili. Selemani anaburuza mkia. Anasema mzee wa Jambia tunatoboa wala usijali, I promise you. Anasema hii ndio Champions League kaka, sio shirikisho. Maskini ushaponza ndugu zako wote. Kulanina anasema not a violence, ni ukumbusho tu wameujaza ama vipi? Maana mwenzangu una miwani unaona. Sina shaka na nimeridhika, walistahili kushinda 1-5. Yes, hizo ni comment. Huyu anasema Yanga pointi 10 ni halali yake, sioni akishindwa hili kama mwalimu atajifunza kuondoa makosa ya beki. Anasema kaka, tatizo MB zako huwa zinanikosha sana, eti unaituma SMS kwa kundi hili itaisha kama 1998 lo, alafu umeendaje kwa Mkapa bila msuli, mzee wa Jambia. Anasema ngoja semaji la Tigo likusikie, mimi sikutetei tena bro, why always violence? Anasema bado hujasema kuhusu mashabiki kujaza uwanja. Anyway, I will be there, I promise you Max. Leo nimeona Baka tu, wengine wote ni Onana aliyechangamka. Anasema mzee Jambia 1998 nilikuwa na age ya miaka 4, ila natamani irudiwe maana sikuwepo. I promise you Loma. Anasema Yanga kama hawajasema hawafanyi vizuri, acha wivu, mpira umepigwa. Anasema wanawe huwa unasafishiwa rungu wewe swala se. Anasema wewe jamaa una ufarafara hivi, eti nafasi ya mara mwisho huenda ikajirudia tena kwa utopwenga. Bwana, hizo ni sehemu ya comment tu ambazo mashabiki wadau mbalimbali wana comment, na pia wewe unaweza ukashusha comment yako chini ya video hii ambayo unaitazama hivi sasa kupitia hapa Mashushu TV, ili kusudi tuweze kujua nini maoni yako kutokana na hili swala ambalo linaendelea hivi sasa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kama bado huja subscribe, yes, unaweza ukafanya hivyo sasa. Mwambie ndugu jamaa na rafiki hivi kwamba tuko live, na bonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, ni kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa.